He? Wewe. He. Kulikoni unatuvamia? Umekuja kufanya nini hapa we Zai? Tena unaingia kuanzia kule geti kubwa, unakuja unafungua hadi mlango bila kuogopa. Huoni aibu mwanamke?
Yaani huna hata haya. Unaniuliza nimekuja kufanya nini? Wewe ndo mwenye nyumba? Eh? Wewe kula kula, wewe ndo mwenye nyumba? Huoni hata haya? Sasa kwa taarifa yako, ambacho kimekufanya ukae kwenye hii nyumba ndio hicho kilichonileta hapa mimi. Mzee Musa yupo au?
Maskini Zai, yaani hujawahi kukubali kwamba umeachika. Hujawahi kukubali kwamba Musa amekuacha. Hujawahi. Wala hujawahi kukubali kwamba umeolewa na Idi. Yaani unatamani maisha mazuri. Kila ukilala ukiamka unalitamani hili jumba. Karibu tukae. Chumba chako ni kile kile, hata hakina mtu. Unaweza ukaenda ukaingia.
Sijaajia hayo mimi. Namuulizia Mzee Musa, nina shida naye. Yaani hakika, kwa hiyo mimi siwezi nikaongea na Mzee Musa. Kisa mimi siwezi kuacha kuongea na Mzee Musa. Aliwahi kuwa mume wangu wa halali. Kwa hiyo lazima niongee naye. Kama na shida lazima nimwambie, na hamna cha kunifanya.
Nyo, nataka kuongea na mzee Musa, unamtaka. Asubuhi, mchana na jioni unamtaka. Tusidanganyane hapa. Unataka kurudi leo. Umechoka umaskini huko kwa Idi. Kula dagaa na tembele na mlenda kila siku. Umetamani maisha humu ndani eh? Haya, huyo mzee Musa hayupo. Kaenda mapumziko na mkewe, wametoka nje ya mji huko dada. Watu na wake zao, watu wanaopendwa, watu wanaojua kuolewa. Bora hata mie Mwanahamisi nina kizazi, ndio maana niko hapa. Wewe hivi, ila jamani nyie, kama ungekuwa wewe unazaa mpaka sasa ungekuwa umeshamzalia Idi. Mtuliza miguu yako kwenye ndoa yako, mtafutie mwanaume mtoto, mtunze mume wako, sio kuto kuhangaika kwenye nyumba ya ex. Musa hakutaki.
Sina cha kuongea na yule mpumbavu. Ndio maana nampigia simu zangu apokee. Ila atarudi tu, nitampata. Ehe, unajipia gani tena? Maana sio kwa simu zile. Hadi unaleta stendi muda kama huu jamani. Mimi ninafanya kazi mdogo wangu. Utaniharibia kazi yangu. Dada jamani, sasa nisipokuambia nitamwambia nani? Yaani sina kumwambia. Hey. Ah! Usikute tu unanieleza mambo yako na Musa. Yaani usikute tu maana. Yaani dada, wewe haujui tu. Haujui ni jinsi gani ninavyojisikia. Sina kumwambia dada yangu. Sina rafiki na marafiki ushanikataza. Kwa hiyo ndo kama shoga yangu sasa hivi. Nikisumbuliwa na kitu chochote lazima nije kwako. Mimi singeweza kwenda nyumbani na hii hali. Bila kukwambia singeweza. Huwezi amini. Tokea jana nampigia Mzee Musa simu. Hashiki simu zangu. Namtumia SMS, hanijibu. Nikaamua leo nijisombe mimi. Niende mpaka huko kwake. Ha? Wewe. Kwa hiyo ukaenda kwa Mzee Musa. We Zai, wewe una hatari. Yaani Zai wewe. Ungemwaga maji ya moto huko je? Dada, kwa nilipofikia siogopi maji ya moto wala mafuta ya moto, nimejitoa mwanga. Kwa Mzee Musa nimejitoa mwanga, tena nimejitoa mwanga haswa. Sijui unanielewa? Hey. Yaani namtaka kwa nguvu. Namtaka yani vibaya mno. Nakwambia nilipofika pale. Ehe? Subiri dada. Nakwambia nilipofika pale nikamkuta Mwanahamisi na mtumbo wake. Unajua alichonijibu nini? Eti Mzee Musa ameenda na mke wake. Wametoka nje ya mji kwa ajili ya mapumziko. Baada ya kupatana. Hey, unajua nimechoka kabisa. Nimejisikia vibaya dada. Hey. Usikute mzee ananitumia tena. Na pesa zangu zile nilizompa zote. Nyie.
Kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda haya mapumziko? Unajua Zai mdogo wangu, yaani unanifanya nashindwa kukuelewa na nazidi kukushangaa. Kwa yule baba ana nini jamani na ule upara wake? Mbona sioni maajabu pale? Ni bora tu ungetulia na mume wako Idi. Sasa unaona wivu wa nini? Na yule ni mke wake, tena mke wake wa halali. Wewe ni mchepuko tu. Unaona wivu wa nini labda? Kwa kuwa unataka uende wewe au? Muda mwingine bwana sura unanipotezea muda wangu. Dada, nimeshakwambia sina kuongea naye zaidi yako. Kwa hiyo lazima nikupotezee muda wako. Wewe jua tu hilo. Nilikuwa nataka niende naye nini jamani? Yaani yule mzee sasa ameshinda nini kukataa? Yaani ameniuzi. Njia nzima natembea na waza. Haya mama, umeshinda wewe. Sina cha kukusaidia hapo. Nimeshakusikiliza, bora nirudi zangu tu kazini, si nikaribu kazi yangu bure. Ni bora nimekwambia nimelitua, sasa ningemwambia nani? Haya, kazi njema, mimi naenda zangu nyumbani. Na hata sijui kama leo nitalala, nimechukia. Nini na wewe? Ila Mwajuma. Nini hiyo vipi? Na wakati nimekuwa na huyo mzee hapo. Yaani huoni hata aibu jamani? Si umeshaolewa wewe? Unamdanganya tu yule kijana wa watu maskini. Akaacha kujenga penzi lake na Zai, akaja akaangukia kwa gumegume wewe. Yaani badala yako ya zamani hata hujayaacha mwenzangu. Huyu mbabu kumbe bado upo naye. Mwajuma. Aibu utaona wewe. Mchana kweupe unakumbatiana naye. Hata uogopi. Niogope nini? Hey, nadhani hujui Mwajuma. Ndo kwanza kumekucha. Yaani niache madanga yangu kisa ndoa ya nani? Ya yule bwana Idi. Bwana mwenyewe hoe hai yule. Hana mbele wala nyuma. Unajua mimi nitaishije hapa mjini? Kwanza nataka nirudi nianze kukaanga miogo yangu. Kule ndani hamna chochote. Apeche ya lolo. Huyo Zai alivyokuwa anajisifia, oh mume wangu ananipenda. Mume wangu ananifanyaga shopping za mwezi. Mume wangu ananunuliaga hiki. Kumbe hamna chochote. Hakuna kitu. Kule ni dagaa tembele bamia kama kwangu tu. He? Huyu mzee ameniita chap chap. Ananipa 30,000 niache kuja. Wewe una wazimu nini wewe? Tena koma wewe. Koma, mwanamke mafiga matatu bibi. Kakwambia nani figa moja laivisha mboga wewe? Ai, ai, Mwajuma. He, nilijua tu hujabadilika. Tokeo ulivyonyang'anya ule bwanangu, naam na wewe. We kiboko. Sasa kwa Idi ulifuata nini? Eh? Ungemwacha tu kijana wa watu. Kijana wa watu kwanza ndo kwanza anajitafuta. He, ila wewe. Kweli we shankupe, tena shankupe la mtaa. Yaani madanga ndo bado umeyapanga kama kawaida yako. Bora yangu mishankupe, we mbea wa mtaa, kila habari unayo. Haukai ukatulia. Haupiki kwako pakapikika bibie. Haufanyi usafi pakatakata. Kukaa vibarazani na kuchonga mdomo tu, utakula hayo maneno. Mjini hapa, hey, tunaangalia pesa. Mimi ukewenza, mimi Mwajuma na uweza sana. Alafu kitu kingine nilikuwa nataka nimuonyeshe yule bidada, maana alizidi sana dharau. Yaani alikuwa ananiamini kupitiliza. Akaniona labda mimi mweusi, mimi mbaya, sijajipaka mikorogo kama nyie, sintaweza kumchukulia bwana. Nilitaka nimkomeshe. Na ndo nishamkomesha. Bwana ni naye na ninatamba naye. Na hachwi mtu hapa. Hachwi mtu hapa. Ndo kwanza kumekucha. Na mambo yangu kunjia yanaendelea kama kawaida bibi. Hey, hey. Na ukitaka kamwambie. Mimi ndo Mwajuma bwana. Kamwambie. Nenda. Maana ushindu wewe. Shosti, nimekuvulia kofia. Haya, mimi nilikuwa naenda hapo gengeni. Kwa heri bibi. Sina la kusema. Ndo ukome kuingilia maisha mbaya ya kuhusu. Mnamuona tu Mwajuma. Huyo Zai mbona hamsemi? Eh? Kutwa kuzurura.
Kutwa kuhangaika na huyo bwana Musa. Angekuwa anampenda bwana yake, angekaa itunze ndoa yake. Alo, ungejua tu hapa mimi nilipo. Idi ananiamini na anasubiria nianze familia na yeye. Upo sasa, peleka maneno uone kama utaaminika. Kwa heri. Wewe mbona unatufyonza? Nini shida? Eti mume wangu, huyu mke wako ana shida gani? Mbona anaingia anatukuta hapa na anatufyonza? Labda haiko sawa. Eti Mwajuma, nini shida? Yaani kama kukumbatia ndo inamuma. Ndo kwanza yani narudia tena. Ukitaka pasuka bibie. Ulifikiri ukiolewa nitamwacha mume wangu? Siwezi kumwacha, ndo kwanza nazidi kumpenda. Jamani, jamani, tulieni. Kukumbatia tu ndo unaweza, kupika muone. Kwa taarifa yenu, leo mtakula miguu yenu. Sipiki, ndo kwanza naenda zangu kulala. Na wewe Idi, mwambie mke wako akupikie. Hujaniona mimi kama mwanamke wako kukupikia. Tupo wawili. Sio kila siku mimi ndo napika hapa. He? Huyu vipi? Unaona lakini matatizo unaleta muda ni mume wangu. Kwenda kuoaoa, mwisho wa siku umeoa bomu. Shauri yako. Amemwambia nani kwamba mimi siwezi kupika? Ina maana kabla hajaja hapa mimi nilikuwa sikupiki? Emu aende huko bwana.